Joshua Makondeko, bonge la baba.
Mungu amenitendea kwenye operation ya ndoto.
Operation ya ndoto.
Ndiyo. Kuna namba 67 mkono wa mguu wa kulia huko kwenye paja juu, nikaona namba 67.
Ukaandikwa namba 67 baada ya kutafsiriwa ndoto, alafu nikakuagiza vifaa vya kinabii, prophetic mantles, na nikaviombea, nikakwambia uende ukavitumie kulamba asali na vingine ukaogee.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa ukakuta nini?
Nikakuta nimeandikwa namba 67.
Namba 67.
Ndiyo.
Wapi?
Kwenye paja.
Kwenye paja lako.
Ndiyo, mkono wa kushoto.
Hiyo namba haikuwepo,
Haikuwepo na wala sijawahi kuiona, nimeshangaa.
hujawahi kuiona, lakini ulishangaa
Ndiyo. Ndiyo, baada ya operation.
baada ya operation namba 67.
Ndiyo. 67.
Unaona sasa vitu ambavyo operation ya madhabahu inaifanya baada tu ya kutafsiri ndoto na kumwagiza mantles za kinabii, baada ya kwenda kutumia akakuta paja lake hapa kuna nani, nembo kubwa namba 67. Sema amen. 67 ashu imetoka wapi? Hiyo ni moja ya operation ambazo Mungu anafanya. Zile namba zimeletwa ili kuonyesha aina ya vifungo alivyokuwa amefungwa, lakini Mungu ameniambia amevunja minyororo 67 katika maisha yako kwa jina la Yesu. Na kila uchawi, aina ya uchawi 67 ulikuwa umemfanyia, yote ameondoka na yamerudi kule alikotoka katika jina la Yesu. Sema fire. Kwa hiyo umefurahi hiyo namba kutokea au umeshangaa?
Kwanza nimeshangaa. Yaani miaka yote tangu nimeanza sijawahi kuona vitu kama hivi jamani. Hapa kuna Mungu.
Hapa kuna Mungu.
Kuna Mungu kwa kweli jamani.
Umeona Mungu anatenda mambo mangapi?
Mungu anatenda mambo makubwa, yaani mengi mengi, wagonjwa ukimwi, kansa, yaani takataka ya kila aina. Na ndio maana unaambiwa unaruhusiwa kuingia na tatizo, lakini hauruhusiwi kutoka nalo.
Au sio kutoka nalo.
Ndio.
Mungu akubariki sana mwanangu. Mungu anaendelea kufungua na kukutendea mambo makubwa.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
Si waliloga wameka na si.